Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imewasilisha taarifa ya utekelezaji wa wizara hii tangu kuanzishwa, ambapo waziri wa wizara hiyo Riziki Pembe Juma akaainisha madai ya mashauri ya watoto kuhusiana na masuala ya huduma kutoka kwa wazazi ambao wametelekeza watoto wao.
Jumla madai 231 yamepokelewa ya huduma za watoto, ambapo mikataba 21 imefungwa kwa utoaji wa huduma kwa watoto zinazojumuisha ada za elimu, ada bima afya, chakula na mavazi. Madai 117 ya mvutano wa watoto baina ya wanafamilia na hasa hawa ambao wametengana, baba anataka mtoto, mama anataka mtoto. Kwa hiyo madai hayo 117 vile vile yamepokelewa, ambapo mikataba 12 imefungwa ya watoto kurejeshwa kwa mama zao kwa mujibu wa kifungu nambari 35 cha sheria ya mtoto nambari 6 ya mwaka 2011.
Pia Waziri Riziki akaainisha kesi za udhalilishaji zilizoripotiwa wizarani hapo.
Jumla madai 173 ya udhalilishaji wa watoto yameripotiwa hapa wizarani kwetu. Mengine kwa sababu hayaji hapa, sisi tunaripoti yale ambayo yameripotiwa kwa upande wetu. Kesi 108 za ubakaji, kulawiti kesi 33 na kesi 32 za kuingilia kinyume na maumbile. Wizara imefuatilia kwa mkurugenzi wa mashtaka ambapo kwa mwezi wa Agosti kesi 23 zimetolewa hukumu kwa upande wa Unguja kwa washtakiwa 14 ambapo wanatumikia kifungo kati ya miaka 7 hadi miaka 30.
Mbali na hayo, wizara imetoa wito kwa jamii kusimamia malezi ili kupunguza ukatili wa kijinsia na udhalilishaji kwa wanawake na watoto. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.